Karibu sana katika YouTube channel yetu. Leo ninataka kuonyesha jinsi ambavyo wanatengeneza juisi kwa ajili ya kupata vitamin C. Na press juice ni muhimu sana kwa sababu inakuwa na virutubisho vingi zaidi tu ya vitamin C. Kwa hiyo itakusaidia kupambana na magonjwa. Na leo hii ni maalum kabisa kwa wale ambao wanashughulika, wanapambana na fibroids. Unajua kabisa tuna formula ya fibroids, lakini chakula ni muhimu sana. Na hapa nataka nikuonyeshe kwanza asubuhi ninachofanya, ninakunywa juice ya machungwa glasi moja au mbili kupata vitamin C ya siku ambayo itanisaidia kwenda siku nzima, zaidi digestion yangu na mfumo wangu vizuri kufanya kazi. Vitamin C ni muhimu sana katika uvimbe wa aina yoyote. Fuatana nami tunapoendelea. Hapa nina machungwa, machungwa makubwa kabisa mazuri, machungwa ya Tanga, machungwa ya Tanzania, machungwa ambayo hayajalimwa na madawa mengi, yako katika hali nzuri ya kuhifadhi virutubisho vyote. Kwa hiyo ile ndio chungwa niliona ninayo ya kutosha kabisa, na mashine hapa tayari ya kukamua machungwa. Hii ni mashine tulinunua maalum kwa ajili ya kukamua machungwa tu. Kwa hiyo hata kama unahitaji unaweza ukawasiliana nasi tukajaribu kukusaidia jinsi ya kupata. Though sio biashara yetu. Sasa ninakata machungwa yangu vizuri. Chungwa nalikata mara 4 ili kupata vipande vya size, kuhakikisha kwamba ninapoanza kupress hakuna uchafu. Machungwa nilishayaosha vizuri, yalikuwa yameshaoshwa tayari. Kisha machungwa ni masafi ili unapokamua yawe katika hali nzuri. Naona nimelimenya, limebaki na chakula. Sasa hapo nawasha mashine yangu, naanza kuweka. Chungwa. Hiyo ndio juisi yetu. Kwa hiyo juisi hii ni pure pressed orange. Kwa hiyo unapokunywa inakupa vitamin C ya kutosha kusurvive siku. Kumbuka vitamin C ndio msingi wa kinga ya mwili, lakini machungwa yanabeba vitamin C sahihi sana. Sababu unaweza ukawa unatumia vitamin C aina yote isiwe sahihi sana, lakini machungwa yanabeba vitamin C sahihi, hasa machungwa yetu ya msimu haya tunayopata Tanga. Unaweza ukaona juisi yake ilivyo nzuri nzuri nzuri, fresh kabisa. Kwa hiyo hii inasaidia sana kupambana na uvimbe kwenye miili yetu, ikiwa ni sehemu yako ya chakula. Kwa siku binadamu anahitaji mfululizo wa matumizi ya siku nzima at least miligramu 1000. Yaani umekula mboga, umekula kila kitu, lakini juisi hii itakusaidia sana. Hatua ya pili, asubuhi ninapoamka napata chai ya za herbs. Huu ni mchanganyiko wa hebo mbalimbali ambao pia unapatikana kwenye kliniki zetu. Huwa natumia kwa sababu unajua mwanamke unapofika umri fulani kuna vitu huwezi kuviavoid, hasa unapofika umri wa utu uzima kuanzia miaka 45 kwenda juu. Unapoingia menopause, kwa maisha yalivyo sasa hivi na kwa jinsi ya vyakula vilivyo, kuna ajabu kupata shida sana ya periods au kubleed kupita kiasi, kupata fibroids. Kwa hiyo viko vitu ambavyo ukivitumia kila siku itakusaidia. Hapo naona pia nina tunda. Mimi napenda sana vitu ambavyo vinanipa vitamin C ya kutosha, vina anti-inflammatory, antifungus, antibacteria ambavyo vitahakikisha mwili wangu ni mzima na unakuwa na afya nzuri. Kwa hiyo hii ni kitu cha pili ambacho ninakitumia sana. Hii ni chai yangu. Haina sukari, ni habo tu, lakini sio chungu. Ni mdomoni sio chungu, ni tamu sana kutumia. Kwa hiyo inakuwa ni unajenga kinga yako ya mwili, unaupa mwili uwezo wa kupambana na magonjwa. Ni muhimu kwa watu wenye fibroids.
Vitamin C herbal tea. Herbal tea inakusaidia kusafisha mwili, kuhakikisha kwamba mwili wako hauwezi kudevelop vimbe zozote zile, kwa sababu mimea mingi ina hiyo anti-inflammatory property, ina hiyo faida ya kuhakikisha kwamba mwili hautengenezi uvimbe. Kwa hiyo usichukulie poa, hebu mbalimbali zitakusaidia. Kwa hiyo leo nimeongelea machungwa pressed cold orange juice, sijaongeza chochote, nimekamua na ndo nakunywa hapa kwa ajili ya kupata vitamin C ya kuboost. Na sijala kitu, nimeamka asubuhi, nimeanza na natural antibiotic yangu ambayo naitumia kila siku kwa ajili ya changamoto ninazopitia zinazohusiana na mfumo wa uzazi. Alafu nikanywa flaxseed oil, alafu nikanywa dawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba cycle yangu ya periods inaenda vizuri. Hiyo ni herbal. Nilivyomaliza sasa ndio nimetengeneza juice. Kwa sijala kitu kingine, sijala chakula, hivi vitu ambavyo nimetumia mpaka sasa. Na sasa hivi nikimaliza hii juice naendelea na kunywa chai yangu na nitatafuta kitafunio ambacho kitaambatana na hii chai ambayo ni ya herbal. Karibu.